Mimi ni dereva wa daladala hapa Kilombero Tengeru, umeona? Mimi ni siku moja ilikuwa tarehe 9 nilipigwa faini tatu kwa wakati mmoja, siku moja faini tatu. Faini ya kwanza nikapigwa 262,500, umeona, kwa kosa la kumchaji abiria 1000. Faini ya pili nikapigwa faini ya 100,000 na shilingi 15,000 kwa kutomtolea abiria tiketi. Umeona? Faini ya tatu nikapigwa kwa sababu ya kubishana na abiria swala la nauli, sio? Hii ni faini moja kwa siku moja. Inakuja kama 500,000 na point huko. Umeona eh? Hiyo ni faini ya siku hii, siku moja. Hiyo faini iliyopigwa mimi haimuhusu tajiri. Hiyo faini inamlenga dereva wa gari, si ndio? Na muda huo nauli ni shilingi mia ngapi? 700. Alafu ukifanya approximation ya mafuta ni shilingi 4,400 na plus, umeona eh? Sasa 4,400 plus, alafu kwa shilingi 500,000 kwa siku moja, brother mzee, hata kama ni wewe mwanangu, huwezi fanya kazi ya biashara namna hiyo. Umeona? Hiyo ni changamoto kubwa. Alafu kinginecho, abiria wana shida na sisi. Umeona eh? Shida ni LATRA wanaleta tatizo na sisi. Yaani LATRA wanatugomesha sisi na abiria. Umeona? 1000 sio hili. Umeona? Abiria wengi wanatoa 1000 wengine, na kuna wengine abiria hawatoi hiyo hela. Hata hiyo 700 yenyewe ambayo bei elekeza serikali hawaitoi. Kuna wengine wanatoa shilingi 500, lakini umwachi kwa sababu nini? Ni mtu ambaye kila siku unafanya naye kazi. Umeona? Sasa LATRA hawazungumzii kuhusu abiria ambao wanatoa chini ya ile hela ambayo wao wameelekeza, hawazungumzii hilo. Watu wako kimya, lakini tukiwa abavu ya ile bei ni hapa la Kigambi. Na gari ikakamatwa mzee, nikapelekwa tekniko siku mbili. Kule mzee, kwa siku natoa shilingi 12,500. Kwa siku mbili shilingi ngapi? 25,000 hiyo. Simuelewa parking yao kwa siku moja. Sasa fikiria unafanya biashara kwa kukomoa watu au pengine unanufaisha kina nani? Sawa, kama issue ni changamoto ni mafuta, kuna vitu vinaeleweka. Sawa, unaweka bei ambayo ni affordable kwa kila mtu. Kwa tu sisi, kwa sababu kama unamuumiza mtu wa chini, sisi ni watu wa juu jamani. Sisi yaani madereva daladala ni watu wa kima cha chini, lakini tunahangaika ili afanyaje familia yetu isiteseke. Leo tukiacha kazi mzee, tutaiba sana. Tutakuwa wezi wengi mtaani. Sio, mimi namkeka mzee hii 500,000 plus. Umeona LATRA nikalipa kule LATRA mzee. Wao wenyewe. Kwa hiyo hii biashara tunafanya kwa kukomoana.
Kwanza maisha yamepanda kwa kila mwananchi. Kuna mtu ambao kutoka kwake ndio kula kwake, au sio? Sasa hivi ina maana ni kwamba yaani wewe kuna mtu ambayo ameridhia na hiyo buku, au sio? Ina maana ni kwamba wewe na ile serikali sasa inavyoumiza watu, serikali bora ipandishe sigara, pombe ipande, lakini kwenye mafuta walegeze kidogo, sio yani vitu vyote vipande, yani lakini mafuta isifanyaje? Pombe ipande, sigara ipande. Walevi hawakosi hela, walevi hawakosi hela, lakini maisha yamekuwa magumu. Kuna mtu anaenda kazini, kuna mtu anaenda kazini anategemea anaenda kupata kazi, anaweza akaenda akakosa kazi. Je, haya sasa ameshatoa 4,000, je ananufaika nini? Si anakuwa anaumia? Umeona? Haya, kwa hiyo saa nyingine serikali nao iangalie kwamba je, wananchi nao wanabalansiwaje? Ila nchi yetu tuombe tu yani amani tu, lakini na uzima, lakini hali ni mbaya kiujumla, hali ni mbaya.
Anazingua kwa sababu abiria kama abiria ndo anayejuana na kondakta kwamba abiria anasema naye, so abiria wote wanaotoa nauli kamili. Kuna anayekuja anakwambia naye 500, kuna anayekuja anakwambia naye 700, unaishi nao tu hivyo hivyo, lakini wao wanajua kwamba tunachukua kwa abiria wote elfu elfu. Ni kweli faza
Kwamba hayo madeni walioandikia yote hayo wafute kwanza, yote yaishi, tuanze upya na wao ndio tutawakaribisha kwenye barabara, lakini vinginevyo hatutakuwa nao. Wangefika hapa, yani tulikuwa tunawataka, yani tulikuwa tunamtaka mkuu wa LATRA, lakini kwa sababu hajafika hapa, lakini hoja yetu ni kwamba wafute madeni yote.
Ni shida kubwa brother, sisi watu wa daladala tunafanya kazi. Kazi hii hapa ni ngumu. Kuna saa unaenda bodi bila abiria, unaenda hata na watu 12 Tengeru. Sasa ukipiga mahesabu mafuta shilingi 4377 kwa lita moja, ukipiga mahesabu hapo nauli yenyewe hiyo ni shilingi 800 na mbwa udole, unapata shilingi ngapi? Kuna saa unaenda na abiria unarudi bila abiria, alafu naambiwa uchukue shilingi 800.
800 bado haitulipi sisi brother, bado ni uongo sana. Ingetakuwa tu wafanye Tengeru shilingi 1000, hata Nausa 1500 na Maji ya Chai 1500, at least hata Katiti huko kuelekea King'ori bado hata shilingi 2000, kwa sababu ni ngumu brother. Ukipiga mahesabu LATRA wanatupigia faini, wanakuandikia 250,000 wakikamata mpaka 350,000 na ile risiti. Ukipiga mahesabu kwa sisi haitulipi. Unafanya kazi jioni, ukiingia pale sheli unaweka mafuta hela nyingi, unajikuta hata hela tajiri haitoshi. Hata sisi tuna familia, tunafanyaje sasa kazi brother? Kwa hali hii ni ngumu kweli. Abiria hawana shida, LATRA ndio wanatuingilia, wanatupiga faini. Na ukipiga mahesabu mafuta angeshuka bei, sisi hatuna shida, nauli ingebaki pale pale. Mafuta akishuka bei, sisi tutaridhika. Tuna mafuta ashushe ile kiwango ambayo ilikuwa tunajua 2800.
Kwa majina naitwa Arnold Mika Tito, naendesha daladala mkoa wa Arusha Tengeruhusa. Kero yetu kubwa ni hawa LATRA wanaotusumbua barabarani. Kama juzi na jana ile siku ya soko Jumamosi, wamekuja kuanzia pale kona, wanakuja wanasimamisha magari. Ehe, abiria mmedolwa shilingi ngapi? Tumedolwa 1,000. Anaandikia gari 250,000. Akijaandikia 250,000 anauliza abiria umepewa risiti ya 1,000? Hapana, anaongezea mkeka wa laki na kuwa 350,000. Alafu ukijaribu kuangalia kwenye hizo faini, tajiri akiona mkeka kule anakuambia naona umebeti.